Sikia, ilisababisha wasichukue communauté, wakabakia hivyo hivyo. Kanisa la Mungu, Mungu analishughulikia. Msiletee fujo, msiletee fujo, msiletee fujo. Mungu anaangalia kanisa lake. Tunakuwa hapa ukimbizini, Mungu akatuambia mwende Rugufu. Tulikuwa na kambi mbili, sio Wakongomani, ya Nyarugusu na ya Rugufu. Mwende Rugufu, mwambie atakaye leta fujo ya kuleta kanisa lingine akate kanisa atakufa. Tukaenda, tulikuwa wengine nilienda nao wako humu, tukaenda, tulifanya mkutano, ulikuwa mkutano wa Pasaka. Tulipomaliza mkutano, tukawaambia tunataka kuona yale Mungu aliyosema, yeyote yule atakayeleta community ingine akate kanisa, Mungu amesema atamuua. Tulimaliza vile, tukatoka, tukawachana nao, tukarudia huko. Walibakia wanasema huyu tunacheka akili yake iko namna gani? Anaona huko kuna mtu mmoja analeta kanisa. Yeye ni mkutano. Sasa anakuja kunyamba mwisho wa mkutano. Binadamu. Na sisi huku kwenye tulikuja hatujui inapita huko nyuma yetu. Kisha siku zilipopita, mapastori wawili na mama wa wanawake walikuwa watu watatu, wakakata kanisa, wakaenda kuchukua kanisa lingine. Mnisikie, na wote watatu wakafa. Wale mapastori wawili na yule mama, wote watatu wakafa. Ndipo wakashtuka, kweli alikuwa Mungu, kweli alikuwa Mungu ndiye aliyekataa watu kuleta kanisa lingine. Wewe unaleta kanisa la pili, wote wamekufa. Sisi hatutumikie Mungu wa kuwasawasa, Mungu wa kutenda tena yale ambayo tunawaza. Tunatumikia Mungu anayetenda mambo ya kweli, Mungu anayeona, Mungu anayefunua, Mungu anayetimiza. Sio Mungu wa mawazo, ni Mungu anayefunua yaliyomo mawazoni mwa mwanadamu. Tutafute uso wake. Yupo karibu yetu hapa. Tutafute uso wake kwa njia ya kutubu dhambi, kwa njia ya kiu, kwa njia ya maombi, na tutaona uso wake. Bwana atusaidie. Amen. Amen. Tunataka omba. Wanaohitaji maombi wafike hapa kuomba. Wanahitaji kuombewa wafike. Karibu. Karibu tuombe. Tutafute uso wa Bwana. Simama. Karibu tuombe. Simama. Karibu tuombe. Simama, karibu tuombe.
Siku ya kuisikia parapanda yake Mungu ikiita wateule wake wote, kwa neema tutakaribishwa na Mwokozi wetu katika.